Ninachokueleza ambacho inawezekana kwa namna moja ama nyingine kitakuwa kinahusiana na kumsaidia kama hayupo ama kumshauri pale utakapo kama mko naye karibu. Ni kutahadharisha kitu kimoja, wewe uliye mjamzito. Jambo la kwanza, ninajua bado hatujafungua hata kuomba. Kuna vitu natamani tuvifanye alafu tutaingia kwenye hiyo ajenda. Okay. Kumbe huku ndani naambia omba kwanza. Wacha tuombe. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Asante kwa uaminifu na wema wako. Umetupa tena tarehe hii nyingine, tarehe 17 ya mwezi wa 5. Ni kwa uaminifu na wema wako, ni kwa ratiba zako ambazo Mungu zimekupendeza mwenyewe. Watoto wako tunapoikaribia madhabahu yako, tunaomba toba na rehema. Damu yako, damu yako inayotunenea mema, ikatunenee mema, ikatutakase na kutuosha na kutufinyanga. Tunayo hii ajenda ya tarehe 20 kuwa na sadaka ya shukrani kama wasikilizaji wa Radio Pendo. Lakini pia kuna ajenda ya wanawake wajawazito. Tujalie hekima na maarifa na neno la kimbingu, tutamke kile ambacho Mungu anahitaji kusema. Katika jina la Yesu tunaachilia kipengele hiki cha kwanza madhabahuni pako kama ulivyokusudia tuende nacho, ututendee kwa ukubwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza, tahadhari. Epuka sana kumpa sikio kila mtu akueleze juu ya ujauzito wako. Hiyo ndo changamoto ya kwanza ambayo nimeiona. Wanawake wengi wajawazito tumekuwa wepesi sana kumshirikisha ama kusikia kila neno kutoka kwa kila mtu. Sio salama kwa ajili ya afya yako na afya ya mtoto pia. Kwa kuna wakati kuna watu wanapaswa kuja kushuhudia mtoto wakati umejifungua, sio mchakato wa kwenda kupata mtoto. Kwa hiyo epuka sana kumshirikisha kila mtu juu ya ujauzito wako. Hilo ni jambo la kwanza na la msingi sana. Ninajua akina mama tukisema, tukisimulia, tukiwashirikisha wenzetu, tunajisikia wepesi moyoni, tunajisikia tumepumua. Lakini unamshirikisha nani? Sababu wengine kadri unavyowashirikisha wanaweza wakawa ni chanzo cha kuvuruga hatima yako. Unaweza ukafungua wigo wa vita nyingine. Jifunze kunyamaza kimya, jifunze kuliziba sikio lako. Kuna watu hizo hofu mnazotembea nazo ni kwa sababu kuna watu waliwaambia, unajua mimi mwenzako nilijifungua 1 2 3 ikatokea hivi shangazi. Mimba yako haifanani na mimba nyingine yoyote. Ujauzito wa kwako ni wa kwako peke yake. Na ndio maana hata mtoto atakayejifungua hafanani na mtu mwingine chini ya jua. Kwa usijilinganishe, usitamani kusoma historia za wengine, usitamani. Saa zingine sasa hivi tumekuwa wataalamu kwa nena mpaka Google mambo hatarishi kwa ujauzito. We sio daktari, waachie madaktari hiyo ajenda. Kwa ajenda ya kwanza, usimpe sikio kila mtu juu ya ujauzito ulionao. Jambo la pili ambalo ni changamoto pia kwa wanawake wengi wajawazito ni kutembea na historia mbaya. Ujauzito uliopita uliharibika, mimba ilifanyaje, ikafanya hivi. Ukishajua ujauzito huu uliharibika na mimba ikafanya 1 2 3, hiyo historia imekwisha kupita. Huu sio ule wa kwanza. Huu ni ujauzito mwingine, ni safari nyingine mpya. Mwamini Mungu ya kwamba atakutetea. Kwa usitembee na historia mbaya juu ya ujauzito wako, juu ya kona ya ujauzito. Kama ni ujauzito wako wa kwanza, usitembee na historia za watu. Kila mtu ana historia ya kwake juu ya safari yake ya ujauzito. Jambo la tatu, Mungu aliyekupa ujauzito anajua na anaweza kufanya, na ndio maana hupaswi kuogopa. Yaani lipime hili jambo kwa mzigo kwamba Mungu ameacha vitu vyote akashughulika na kuhakikisha kwamba unapata ujauzito. Hatupati ujauzito kwa akili na utashi na ufahamu wetu. No, ni Mungu peke yake anayeingilia kati. Kwa kama Mungu ameingilia kati, amekupa neema, ameachilia kibali cha wewe kuwa na ujauzito. Usianze kuwa na hofu kana kwamba huo ujauzito ni matokeo ya akili za kwako. Aliyeruhusu huo ujauzito anachoweza kukifanya kwa ajili yako. Anayo namna anayoweza kufanya, na ndio maana usijenge imani juu ya kingine chochote isipokuwa Mungu aliyeachilia hiyo neema ukapata ujauzito. Jenga imani yako kwa Mungu. Watu wakikuletea taarifa zikakufikia ndani yako kwa bahati mbaya, waambie yuko Mungu aliyeniruhusu nikapata huu ujauzito, ninajua hawezi akaniacha nifie njiani. Jambo la nne, roho ya hofu. Roho ya hofu ni adui wa imani yako.
Unaporuhusu roho ya hofu itembee na wewe kwenye ujauzito wa kwako, unafisha imani yako. Na ukifisha imani yako, manake uwe na uhakika hautakuwa na namna ya kugusa moyo wa Mungu kimaombi. Kwa nini? Tunachopaswa kukifanya ni pamoja na kumwamini Mungu anaweza juu ya ujauzito wetu, kuamini ya kwamba Mungu yupo na anaweza. Sasa iko mistari miwili ambayo nitamani ni isikizishe kwenye masikio ya kwako ili kusaidie kufuta huo ujumbe ulioko ndani ya moyo wako. Kama una Biblia karibu na wewe, fungua Isaya 66 mstari wa 7, tutaruka tutaenda mstari wa 9. Isaya 66 ni kitabu cha mwisho kwenye Isaya. Isaya 66 mstari wa 7, tutaruka tutaenda mstari wa 9. Angalia, nikusemezesha haya maneno. Anatamani haya maneno niyabandike kwenye moyo wako mama mjamzito. Yakae kwenye kibao cha moyo wako, yatakusaidia sana kwenye safari yako ya miezi 9. Isaya 66 mstari wa 7, tutaruka tutaenda mstari wa 9. Anasema kabla hajaona utungu alizaa. Hivi unajua inawezekana kabisa ukazaa hata kabla hujaona uchungu. Kuna watu wanasema haiwezekani kwa sababu ni maandiko. Kumbuka Mungu ni zaidi ya chochote. Kabla hajaona utungu alizaa. Hivi unajua hiyo ni ahadi ya Mungu. Anasema kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanaume. Nitaka upate hiyo picha. Simama na mstari huo kama mstari wa kwako. Kwa watu wasikuelezee namna ambavyo uchungu ulikuja ukakata, alikaa wiki ya kwa ni historia ya kwao. Hata wewe yule mtoto wa kwanza inawezekana ulihangaika naye sana. Ni ujauzito ule. Huu tunaambiwa ya kwamba kabla hajaona utungu alizaa, kabla maumivu yake hayajampata alizaa mtoto mwanamume. Twende mstari wa 9. Angalia mstari wa 9. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Angalia neno la Mungu linachosema. Narudia tena. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu, anasema Mungu wako. Nilichotaka uone ni nini? Pale juu mstari wa 7 anasema kabla ya kupata utungu, kabla ya maumivu alipata mwana. Kwa sitamani ubebe historia za kule nyuma za wengine ama za kwako na kuzibebesha kwenye ujauzito huu. Ratiba za Mungu ni za ajabu sana. Lakini jambo la pili, nimekuambia hatupati ujauzito kwa jitihada na bidii na utashi wa kwetu. Ni Mungu anayefanya. Na yeye ndiye anayesema, je, anaweza akaleta mtoto asizalishe? Hofu inatoka wapi? Mashaka, wasiwasi vinatoka wapi? Na ndio maana hupaswi kutembea na hofu na mashaka katikati ya huo ujauzito. Kwa nini? Aliye sababu ya huo ujauzito anaweza. Aliye sababu ya huo ujauzito anayo njia, anayo namna ya kukufanya wewe ukavuka na ukawa salama katika hilo. Sasa ninatamani tupate simu za watu wajawazito. Wale ambao ni wajawazito, kona ya kwanza, lakini wale ambao wanasikia hofu ndani ya mioyo, ama una dalili za mimba kuharibika, walioambiwa maneno magumu juu ya ujauzito, ama una ujauzito lakini mimba za nyuma ziliharibika, ama unapitia changamoto juu ya ujauzito wako. Ninarudia tena, nataka watu watakaopiga simu ni wajawazito. Kwa kama wewe sio mjamzito usipige simu, ila wajawazito tutakaopata nafasi hapa tusije tena baadaye kupiga simu au kuandika, wawe ni wajawazito wengine. Nimesema wajawazito walio na hofu, wana dalili za mimba kuharibika, walioambiwa maneno magumu juu ya ujauzito wao, ama una ujauzito lakini mimba za nyuma ziliharibika. Kwa hata hii una wasiwasi kwamba itaharibika, ama unapita changamoto juu ya ujauzito. Kwa utapiga simu, tutaomba live hapa studio baada ya kupokea simu yako. Tafadhali, nitasikitika sana ukija na redio, nitajua hauko serious, kwa sababu hizi ni dakika chache ambazo hatutamani kitu chochote kile. Kama utakuwa hutusikii, nenda moja kwa moja kwenye pointi ya kile unachotamani tukuombee. Lakini usije na redio, usije na kelele. Tunahitaji utulivu kwa sababu hii ni ajenda nyeti sana ya watu muhimu kama wewe ambao wanahitaji kuvushwa mahali walipokwama. Kwa utapiga simu yako, alafu tutapata nafasi ya kuweza kukuombea kwenye hiyo kona. Karibu dada Fatima.
Ameni.
Msikilizaji, namba yetu ya kupiga simu ni 0716080905, 0716080905. Karibu sana, laini yetu iko wazi kwa ajili ya kupokea hiyo simu yako. Ni wajawazito.
Usije ukaja mwingine. Sababu lazima tukuulize wewe ni mjamzito. Tutasikitika sana kumsikia baba akisema napiga kwa niaba. Tunataka wao wenyewe wahusika wa hiyo changamoto. Kwa kama wewe uko kwenye hiyo kona, piga simu yako. Ukipiga tutaomba live, sio ya kusema baadaye.
Amen.
Amen.
0716080905. Piga kwenye namba ambayo nakutajia, cha kupiga kwenye namba ya ujumbe, hapo utapokelewa.
Amen.
Halo, kwenye laini.
Halo, halo.
Halo.
Inawezekana haamini kwamba amepokelewa.
Aya, 0716080905. Kina mama wajawazito mko wapi? Ofa yenu hii jamani, changamkeni basi. Halo, kwenye laini.
Amina, Bwana asifiwe.
Halo.
Tunakusikia, Bwana asifiwe.
Halo.
Tunakusikia, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Halo.
Mnanisikia? Kwa jina naitwa Eti mtumishi, nilikuwa naomba uniombee.
Amina. Sasa madam hatukusikii, kata simu tusikilize kwenye redio, tusikilize kwenye redio.
Halo. Kwa jina naitwa Eti, nilikuwa naomba mniombee. Ujauzito wangu unanisumbua, nilikuwa na hofu na lia, naona mwenyewe kama anakufa.
Tumekusikia Happy, tumekusikia. Sasa nataka turekebishane hivi. Yaani ukishasema halo ya kwanza, kwa sababu simu yako najua sasa imepokelewa na ulipokuwa unapiga ni redioni.
Ndio.
Halo ya pili hutusikii, ingia kwenye mahitaji. Ukiendelea na halo nyingine tutajua basi hatusikilizani. Hatutamani tukukose. Ila tukiona unaendelea kusema halo halo tutajua basi huyu hatuelewani. Sasa tuombe kwa ajili ya Happy. Baba, katika jina la Yesu, weka mkono wako kwenye tumbo lako. Tunamwachilia mtumishi wako Happy katika jina la Yesu. Changamoto anazopitia juu ya ujauzito wake, tunang'oa roho zote, mashambulizi na chochote kibaya ambacho kimekusudiwa juu ya ujauzito. Tunamwombea yeye na mtoto aliyoko tumboni wawe salama. Damu yako inenayo mema ikanene mema katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba. Amen. Asante.
Halo, kwenye laini.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina, karibu.
Asante. Mimi ni mjamzito ila nina hofu.
Kwa nini unaogopa?
Mimba za kwanza mbili ziliharibika.
Okay. Yeah, sawa, sawa. Haya, weka mkono kwenye tumbo.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba toba na rehema kwa ajili ya mtoto wako huyu na changamoto ya hofu iliyokamata moyo wake. Tunajua zile za kwanza ziliharibika, lakini hizi sio kama zile za kwanza. Huu ni ujauzito mwingine uliobeba kiumbe kingine ambacho Mungu tunajua kimebeba kusudi lako. Tunamwatamisha mtoto aliyoko tumboni, tunaachilia damu ya Yesu kwenye tumbo. Naam, kwa mama huyu mfunike kwa damu ya Yesu. Tunamtenga na kila mawazo na kila hofu na mashambulizi yoyote juu yake katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ukamjalia neema ya kufikia mwisho mwema ya ujauzito huu katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina, asante.
Usiogope tena, muamini Mungu kwamba anaweza. Amen.
Amen. 0716080905 ni namba moja tu ambayo tumehitaji hapa studio.
Usipige nyingine.
Usipige nyingine, usipige nyingine kwa ajili ya wajawazito.
Amen. Amen.
Kama pia sio mjamzito basi tulia, muda wako utakuja.
Waachie nafasi.
Halo, kwenye laini.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Selaskeni Buruni mbili kwa sasa na ujauzito wa tatu akiwa kwa shio takoka, naomba maombi yenu.
Unakatika katika, hebu weka simu yako vizuri au tafuta mwelekeo mzuri. Unakatika sana, hatujakusikia.
Nasema hivi, naitwa Mariana natokea Buguruni, ujauzito mbili na ujauzito wa tatu unatishia kuharibika.
Ndio.
Kwa hiyo naomba maombi yenu.
Okay.
Sasa hivi niko bed rest tu ndani, sifanyi chochote. Naomba maombi yenu.
Sawa. Hapo tumekusikia. Weka mkono wako kwenye tumbo lako.
Sawa, nimeweka.
Bwana Yesu, tunamwachilia mtoto wako kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kule nyuma kuna mimba ziliharibika, naam, hata hii inatishia na yuko bed rest. Tunamfunika chini ya damu yako na nyua zako, tunamtenga na kila roho, tunakemea roho ya mauti na uharibifu wa mimba katika jina la Yesu. Mfunike chini ya uigo wa damu yako, awe salama mikononi mwako. Roho zilizosababisha mimba zingine ziharibike tunazikemea katika jina la Yesu. Mfunike mtoto wako, mvushe salama kwenye hili, akauone mkono wako na neema yako katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amina, asante.
Usiogope, Mungu wako atafanya.
Amina, asante.
Amen. Asante sana.
Amen. 0716080905. Karibu sana. Kuna wale wanaandika message huku.
Wachokozi, tutashindwa kuombea, tutaombea kwa ujumla kule mwishoni. Amen.
Sawa. Hello kwenye laini.
Hello.
Hello.
Halo.
Bwana asifiwe. Tunakusikia, tunakusikia, endelea. Okay, nadhani somo letu alikueleweka. Ukishaona umepokelewa, hutusikii wewe, leta ajenda ya kwako, alafu kata simu tusikilize kwenye redio. Amen.
Amen. Wewe ambaye unaandika upati line ya kupiga, jitahidi. Wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Ndo ushindani huo huo, atakayevumilia mpaka mwisho
Ndiye atakayepata kupona na ataokoka.
Amen.
Hello kwenye laini.
Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Naongea na Glory kutoka Tabata Segerea.
Karibu Glory.
Ni mjamzito wa mimba miezi 8.
Ndio.
Nilikuwa naomba maombi yenu kwa sababu nasumbuliwa na tumbo, tumbo limefika mahali linaniuma sana.
Amen, amen. Madaktari uliwaeleza hiyo hali?
Halo? Halo?
Uliwaambia madaktari hiyo hali unayojisikia?
Be?
Uliwaambia madaktari hiyo hali unayojisikia?
Ndiyo, nilienda kwa daktari akaniambia hamna shida yoyote.
Okay, basi weka mkono wako kwenye tumbo.
Sawa, nishaweka.
Bwana Yesu, tunamtaja Glory pamoja na mtoto aliyoko tumboni, mimba ya miezi 8. Tunawachilia mikononi mwako. Tunaomba toba na rehema kwa lolote, lakini neema yako ya kimbingu imwatamie yeye na mtoto, imfunike katika jina la Yesu. Kuna namna ambavyo anasikia maumivu kwenye tumbo lake, ninaachilia damu ya Yesu. Madam madaktari wamesema hakuna shida, inawezekana ni mabadiliko kwa sababu ya ujauzito alionao. Tunaachilia uwezo wako, mamlaka na nguvu zako za kimbingu, mpiganie, mvushe kwenye hiyo kona, vuke kwa mkono wako na akawe salama katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako, amen.
Amina.
Glory, usiogope, una mwezi mmoja mbele yako, safari itafika mwisho.
Abe?
Jitie moyo, jitie moyo.
Halo?
Amen. Miezi 8 sio mchezo. Amesogea karibu na hatima kabisa.
Aswa. Haya. Hello kwenye laini.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, karibu.
Asante baba, Mungu akubariki mwalimu Wito, kwa sababu nakusikiaga sana kwenye redio, unasaidia watu sana kwa kuombea.
Amen. Tunamshukuru Mungu. Zima redio yako sasa, zima redio kwanza.
Haya baba, hapo
Haya, karibu sasa.
asante. Mimi naitwa Eliza. Nakaa huku Yombo.
Ndio, ndio.
Nilikuwa naomba msaada baba yangu niombee. Mimi ni mjamzito wa miezi 2 kasoro, lakini mimba yangu nilipofika mahala sasa hivi bado ni changa, lakini nalala saa ingine usiku najikuta naota mandoto maajabu.
Okay.
Yani naota kama na mimba inatoka au naota kama labda nachoma choma mtu kisu.
Okay. Sawa. Okay.
Umeona? Alafu huku nilipokaa kijiji hiki nilichokaa Uswahili uchawi ni mwingi, saa ingine nashindwa kuelewa, nakuwa na hofu sana.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada.
Sasa bado hujazima redio. Redio inakusumbua sana na itakupa shida wakati wa kuomba. Yaani usijisikilize kwenye redio kabisa, tusikilize kwenye simu yako. Zima kabisa redio.
Nimeshazima.
Amen. Jambo la kwanza, Mungu wako ni mkubwa kuliko wachawi.
Ndiyo.
Jambo la kwanza, Mungu wako ni mkubwa kuliko wachawi.
Amina baba.
Epuka namna yoyote ya mtazamo unaotaka kuwakuza wachawi kuliko wewe. Mungu wako ni mkubwa sana.
Amina. Amina baba.
Lakini jambo la pili, Jifunze kila dalili zozote ambazo haziko vizuri, mbali na kuwashirikisha madaktari wanaokuhudumia, kemea hiyo hali inapotokea.
Amina.
Kwenye ndoto tulijifunza sana. Ulikuwepo wakati tunajifunza habari za ndoto?
Nakusikiaga sana.
Amina. Kwa hiyo shughulika kama vile tulivyojifunza kwenye ndoto, kwa sababu kuna vingine unaweza ukaviota, kumbe Mungu anakutahadharisha juu ya kijacho. Kwa usiache, usije ukaota ndoto ukaziacha hivyo hivyo.
Ndiyo baba. Amina.
Sasa weka mkono wako kwenye tumbo lako alafu tuombe.
Baba.
Bwana Yesu, ninakubariki kwa ajili ya Eliza. Unamfahamu vizuri kuliko mwanadamu yoyote na mahali anapopita. Kwanza tunaomba toba na rehema kwa lolote katika jina la Yesu. Tunakomboa ardhi, anga, bahari na kuzimu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichopitia kupitia ndoto, maagano, mashambulizi na roho zozote, katika jina la Yesu tunavikemea na kuviharibu katika jina la Yesu. Hii mimba, e Bwana, tunaitoa kwenye madhabahu yako, ilindwe na kutunzwa hapo, iwe salama mikononi mwako. Maadui wowote waliokusudia ubaya wasipate nafasi ya kuharibu chochote katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunamwombea Eliza, tunaombea na tumbo lake, tunafunika na ardhi ya mahali anapoishi na anga na malango yake. Adui huna mamlaka. Hii mimba itakaa miezi 9 katika jina la Yesu na damu ya Yesu, na hakuna uharibifu wowote utakaotokea. Tunaiweka wakfu kwenye madhabahu yako, iwe salama mikononi mwako. Mjalie neema ya kumaliza mwendo salama wa miezi 9 katika jina la Yesu na damu yako tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina baba, Mungu akubariki.
Ubarikiwe pia na Mungu aendelee kukutunza, uwe na safari njema ya miezi 9 na Mungu akufanye salama.
Amina.
Amen. Asante sana.
Amina baba, asante.
Barikiwa.
Amen.
Bado dakika ngapi? Ngoja niangalie. Bado dakika 4. Wape watu wa message kama tunaweza tukapata message 2 3.
Sawa, huyo ameandika Shalom, anaomba maombi leo, kaambiwa anatakiwa operation, hivyo jioni anafanyiwa.
Shalom.
Anaomba maombi. Violet wa Mbezi.
Oh, aliposema Violet nataka kusema taratibu taratibu. Sasa tutakuwa tunaenda nayo moja moja pale tutakapofikia, haina shida. Violet, kama unatusikia mahali ulipoweka mkono wako tumboni mwako, madam umetusikiliza umepata neema, na madam leo unaenda kufanyiwa operation, kumbuka cha kwanza operation ni matibabu kama matibabu mengine, usione kama vile ni adhabu na Mungu kwamba amekutenga. Baba, katika jina la Yesu tunamwachilia Violet na wengine wote watakaoenda kufanyiwa operation leo ya uzazi, tunawachilia mikononi mwako, tunawaombea madaktari, tunawaombea manesi, tunaombea e Bwana zile theater zitakazotumika kwa ajili ya operation hizo, vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya operation tunavitakasa kwa damu ya Yesu. Tunaachilia uwezo wako. Wengine wana changamoto ya kupungukiwa damu, wengine pressure, wengine changamoto zozote, tunakemea kila ubaya, bali tunatamisha matukio yote ya operation atakayofanyika leo ya uzazi yakafanyike kwa utukufu wako, yakafanyike katika viwango, katika jina la Yesu. Mashambulizi yoyote kupitia wao katika jina la Yesu tunakemea. Wengine hata saa hii e Bwana ndipo wanaandaliwa, na wengine tayari wako theater kwa ajili ya operation za uzazi. Tunaachilia mchakato huo wote ukafanyike vizuri, na tunakemea roho za mauti, tunakemea roho zozote za mashambulizi na ubaya katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba, amen.
Mwingine anaandika, anaitwa Francisca Morewa, ana ujauzito wa miezi 5.
Ndio.
Anaomba Mungu amsaidie ajifungue salama na mtoto awe salama. Pia ana changamoto ya kupungukiwa na damu.
Okay, tusome nyingine pia, tuongeze 2 alafu ndo tumalize nazo. Kwa hiyo huyo kupungukiwa damu na ujauzito ajifungue salama.
Ndio, huyu anaandika, anaomba maombi, anapitia changamoto, anajifungua kwa kisu na mimba ya pili, wakati wanapasua wakakutana na hirizi madaktari. Anaomba Mungu amsaidie, pia anapitia wakati mgumu, haelewi, na mke wa shemeji yake anamchukia sana. Agnes Watemeke.
Okay, sawa sawa. Ya mwisho.
Ya mwisho. Okay. Huyu ni Jackie, ni mjamzito wa miezi 8, anamshukuru Mungu, hana hofu na chochote, namwomba Mungu tu amalize safari salama.
Amen. Basi wacha tuombe hizo message tatu. Baba, katika jina la Yesu, Si tu meseji hizi tatu, na wengine wote walioandika na wale ambao wanaendelea kutafuta laini, lakini ni wajawazito, wana changamoto za ujauzito, tunazisogeza hizo changamoto walizo nazo. Sasa ninatamani wajawazito wote, weka mkono wako tumboni, muda wetu umekwenda, weka mkono wako tumboni, amini hicho unachotamani ungesikika redioni, basi Mungu atakisikia. Tunawataja wajawazito wote kwenye madhabahu yako. Wako wanaopita kwenye changamoto za bed rest, wako wanaopita kwenye changamoto za maumivu hatarishi na namna zozote za mimba kuharibika, wako ambao wanajiandaa kwa ajili ya operation, wako ambao wana changamoto ya kupungukiwa damu, wako wanaopita kwenye mashambulizi ya nguvu za giza, wako ambao wanakushukuru Mungu kwa safari ya ujauzito. Ninawaleta wote kwa majina moja moja kwenye madhabahu yako. Shughulika na kila moja kwenye huo ujauzito. Damu yako na neema yako itembee pamoja nao, wavushe mahali hapo, uwezo wako ukatembee pamoja nao, wape kujifungua salama. Tunakemea roho za mauti, uharibifu wa mimba na chochote kilicho kinyume na kusudi lako. Tunawaficha na kuwatamisha wote katika jina la Yesu, waliopiga na ambao hawakupiga, walioko nyumbani, walioko hospitalini, walioko leba na mahali popote pale, madamu ni wajawazito, tunawaachilia mikononi mwako. Asante kwa wema na uaminifu wako, na asante kwa matendo yako makubwa. Nasi tunapokea kujifungua salama kunakotoka kwako, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Ndani yako ukisikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi hayo, namba yetu ni 0757 220 220, 0757 220 220. Mungu awabariki. Baada ya break tutarudi tena kuendelea na kipande cha pili cha uponyaji. Amen.